Omba hivi ukiwa umetumiwa vifungo vya majini. Ikiwa umekutumia jini la aina yoyote ile kwenye maisha yako, basi fata mwongozo huu, ninakuhakikishia majini yote yatakuachia, mapepo yote yatakuachia na utakuwa salama. Ni muhimu kufahamu ya kwamba majini ni roho chafu, ni sawa tuna mapepo tunavyosema, lakini kuna namna ambayo adui anaweza kukutumia majini ili yaweze kuingia ndani yako na kukutesa kwenye jambo fulani au kukuchochea kwenye kitu fulani. Mwingine akatumiwa jini la umaskini, mwingine unaweza ukatumiwa jini la mauti, ukajikuta kila unachowaza na kila unachokifanya kinakuwa mauti mauti. Mwingine ukatumiwa pepo au jini la kukukaba na kukutesa usiku. Mwingine ukatumiwa jini mahaba, linakuwa ni kama mme kwako au mke kwako, ukajikuta unakuwa unatumikishwa na hilo jini. Mwingine ukatumiwa jini la kunyonya damu, unakuta damu yako kila baada ya muda inapungua. Hili ni jini linanyonya damu. Mwingine ukatumiwa jini la kufuatilia maisha yako kila unakokwenda, wanajua unafanya nini, wanajua unaenda wapi, unajua unaenda kufanya nini. Hivyo unajikuta maisha yako yote ni kama amewekwa kwenye mikono ya maadui zako. Niko hapa kukuombea na kukufungua kwenye kila kifungo cha majini ambacho umetupiwa. Haijalishi ni majini yamekaa kwa muda gani kwako, yana nguvu kiasi gani, Mungu aliye ndani yangu anaweza kukufungua kabisa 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 na ukawa salama katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 27 hadi wa 30 utakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo aliyekuwa anakaa makaburini. Yale mapepo yalikuwa ni mengi kiwango ambacho yalijiita jeshi, yakamfanya mtu yule awe anatumika makaburini, maisha yake yote yakawa makaburini, na akawa anajikuta hawezi kufanya vitu vyake, anafanya vitu ambavyo vinamuongoza au yale majini yanavyomuongoza. Wakati mwingine unaweza kuwa unanisikia hata wewe, kuna vitu unatamani kuvifanya unajikuta huvifanyi. Kuna mambo unatamani kuyafikia lakini unajikuta huyafikii, bali unafanya vitu ambavyo unasikia ndani kama kuna msukumo unakwambia fanya vitu ambavyo ndani yako nafsi yako inasikia kujutia. Majini ni kitu hatari sana kikiwa ndani ya mtu. Unaweza ukajikuta hasira ikikupanda au ukiwa mwenyewe, au wakati mwingine roho ya kupandisha majini imekaa ndani yako. Kuna muda unapandisha, ukisikia harufu fulani, ukisikia moshi fulani, ukisikia maombi fulani, au ukisikia vitu fulani vinaendelea, unasikia kupandisha majini. Usifurahie hiyo hali. Unahitaji kufunguliwa kabisa kwenye hivyo vifungo. Haijalishi ni majini ya namna gani. Wengine ni majini ya kurithi, ulitupiwa kwenye familia, yakitoka kwa huyu yanaenda kwa huyu. Ni kama watu mnakuwa mna majini tu kwenye familia, mnapandisha, mnapandisha, mnapandisha. Leo katika jina la Yesu, roho ya kupandisha, roho ya majini ninaiondoa. Iwe ni nani amekutumia, iwe yametoka baharini, iwe yametoka wapi, iwe yalikuja kwako kwa zawadi, yalikuja kwako kwa harufu, yalikuja kwako kwa chochote kile, leo yanaenda kukuachia katika jina la Yesu. Nitakapokuongoza sala hii, utaenda kuona unafunguliwa na unaenda kuona Mungu akikupa neema mpya na ufungulivu mpya katika jina la Yesu. Imeandikwa kwenye Marko 16 mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu, yani jina la Yesu, watatoa pepo, watatakasa, watatoa magonjwa, watanena kwa lugha mpya, na tutakanyaga vitu vya uharibifu, hakuna ambacho kitatuzuru. Kwa hiyo tunayo mamlaka hiyo. Hiyo mamlaka tunayo. Luka 10:19, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Niko hapa kutamka kwako kwamba ninapoendelea kukuombea nakataa roho za visasi na malipizi. Mwingine baada ya kuombewa unasikia visasi, unapigwa kiuchumi, unavurugiwa mambo. Ninakuombea Mungu akusaidie usipatwe na kisasi chochote. Sisi tuko juu ya hivyo vyote kwa jina la Yesu. Sisi tuko juu ya hayo mapepo na majini yote kwa jina la Yesu. Mungu aliye ndani yetu ni mkuu sana, ana nguvu kuliko kawaida. Na kutamkia leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kaa eneo zuri sasa, kaa eneo zuri ili tuweze kuomba na uweze kufunguliwa kwenye hivyo vifungo vya majini katika jina la Yesu. Basi mahali ulipo utainua mikono yako. Inua mikono yako juu sasa. Unaweza ukainua mikono yote miwili au ukainua mmoja kulingana na eneo ambalo ulipo, na funika macho yako kwa uaminifu. Napoendelea kukuombea, fatisha kile ambacho ninakuongoza. Utaenda kuona unafunguliwa katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakataa roho za majini. Sema, Bwana Yesu, ninakataa majini, ninayakataa mapepo. Majini toka ndani yangu. Ewe jini toka ndani yangu. Mimi sio wa kwako. Kila majini yaliyokaa ndani yangu yaniachie, yaniachie. Anza kusema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majini toka kwa jina la Yesu. Mapepo toka kwa jina la Yesu. Niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yangu, ondoka ndani ya nafsi yangu, achia kimvuli changu Kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kuanzia sasa na kukataa, sikutaki. Ewe jini niachie, ewe pepo niachie, imetosha, sikutaki kwa jina la Yesu. Nampokea Yesu, napokea uzima, napokea ufungulivu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jini ondoka, jini ondoka, jini ondoka, jini ondoka, pepo ondoka kwa jina la Yesu. Niachie, niachie, niachie. Vuta pumzi, iweke ndani, alafu unakuwa unatoa taratibu. Napoendelea kuomba, napokuombea unavuta hewa, unaingiza ndani, unatoa taratibu. Utaenda kuona kuna vitu vinaenda kufunguka. Mwingine utasikia kutapika, mwingine utasikia kupiga kelele, mwingine utasikia kuanguka, mwingine utasikia mikono inatetemeka, mwingine utasikia kupiga miayo. Usiogope unapopiga miayo, manake ni dalili ya kwamba kuna vifungo vinakuachia. Baba, katika jina la Yesu, wakati huu naachilia nguvu yako sasa. Imetosha mtu huyu kutumikishwa nayo majini. Kwa mamlaka ulionipa ninaondoa hayo mapepo. Ewe roho ya kupandisha majini ya familia, majini ya mzee yote yule, majini ya bibi yote yule, haijalishi uko wapi, ni nani anayeyatuma hayo majini yanayojigeuza geuza, yanayojibadilisha badilisha, kuanzia sasa, ewe jini panda, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napotaja jina la Yesu ni kama nimechochea moto, ni kama nimechochea moto, ni kama nimechochea misumari, ni kama nimechafua hali ya hewa. Unapoivuta hiyo hewa imebadilika, inakuwa na nguvu za Mungu. Hapo ulipo, malaika wa moto, malaika wa Mungu waliopigana na lile joka kule kuzimu, lile joka la zamani, Ibilisi Shetani, kuanzia sasa, ewe joka uliyekaa ndani ya mtu huyu, ewe jini, ewe malaika wa nguvu za giza, ondoka sasa, toka, toka, achia nafsi hii, toka, achia nafsi hii, anza kuungua. Naita moto, naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu, ule moto unaoteketeza kama kipindi cha Eliya, vile moto ulivyowaka ukawachoma na kuwaunguza na kuteketeza kila sadaka za bahari. Nami wakati huu naunguza hiyo majini, hayo majini yakuachie. Ewe jini ondoka, ewe maimuna ondoka, ewe makata ondoka, ewe subiani ondoka, toka, panda, toka, ondoka, achia mtu huyu, sio kwako, kwa jina la Yesu. Moto unapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hapo hapo lipo, hapo hapo lipo, hapo hapo lipo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo ila kufungua. Nakata, nakata, nakata vifungo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe jini toka, ewe jini toka, ewe jini toka, majini mahaba toka, panda, ondoka, panda, ondoka. Unaekaa kwenye kitovu, unaekaa kwenye utosi, unaekaa kwenye macho, unaekaa kwenye macho na kuondoa sasa. Unaekaa kwenye meno, unaekaa kwenye mwili na kuondoa sasa. Ondoka kwenye nafsi hii, toka. Kuna majini mengine yanakaa kwenye kucha, mengine yanakaa kwenye vidole, na yaondoa sasa. Navua kila ulichomvika, naondoa ulioingia kwa manukato, ulioingia kwa njia ya bahari, ulioingia kwa njia ya kulogwa, ulioingia kwa njia ya kutupiwa, kwa njia ya kurithi, kwa njia ya kutamkiwa maneno mabaya, kwa njia ya udi, kwa njia ya moshi. Haya, ondoka, panda, ondoka, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Unayevuruga kibali, unayevuruga mahusiano, unayevuruga uchumi, ewe jini unayekula uchumi, haya kamatwa, toka. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekuingiza? Haya, huko huko, rudi uliko ulikotumwa, rudi kwa aliyekutuma. Nani amekutuma? Huyo huyo tunamuunguza, tunatuma moto kwa huko, natuma moto kwa aliyekutuma, natuma moto kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudishwa, rudishwa, rudishwa. Hiyo nguvu inapita, upepo wa moto, upepo wa nguvu za Mungu unapita sasa, unapita sasa, rudi, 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 rudi aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, back to the sender in Jesus mighty name. Rudi huko huko kwa jina la Yesu, na kurudisha huko huko, na kurudisha huko huko, na kurudisha huko huko, upigwe kwa jina la Yesu, na kuadhibu, na kuadhibu, na kuadhibu, na kuadhibu. Haijalishi umejificha wapi, hiyo umejificha kwenye tumbo, hiyo umejificha kwenye kitovu, hiyo umejificha kwenye mwili wake, hiyo umejificha kwenye maungo yake, na kulipua kwa jina la Yesu. Lipuka kuanzia sasa, toka kwenye tumbo, chini ya kitovu, toka kwa jina la Yesu. Unayekaa kwenye chini ya kitovu, unayekaa upande wa kushoto, upande wa kulia, na kuondoa na magonjwa yako, na kuondoa na aibu zako, na kuondoa na mateso yako. Uliyekaa kwenye kifua, unayepanda na kushuka, unayezuia, unataka utoke, unashindwa, na kutapisha, na tapisha uchawi wote, na tapisha majini yote. Enyi majini, enyi wakuu wa bahari, enyi majini ya katikati ya bahari, enyi majini, roho ya umalikia, roho ya ufalme, roho ya kutumikishwa, na ivua kwa jina la Yesu. Enyi majini samaki, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za majini, roho za majini, roho za bahari, roho za bahari, roho za bahari, roho za bahari, kwa jina la Yesu ninakuondoa, Toka maagano ya kiganga, maagano ya kipepo, maagano ya kuzimu, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa kila maagano ya giza ulioingiziwa, na yafukuza hayo majini, na yafukuza kwenye nyumba, na yafukuza kwenye nyumba, yanayokaa kwenye kona ya nyumba, yanayokaa kwenye nguo zako, yanayokaa kwenye vitu vyako, yanayokaa kwenye kazi yako, yanayokaa kwenye uchumi yako. Kuanzia sasa moto unawaka, huo moto, naongeza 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 moto. Hapo ulipo moto, hapo ulipo moto, unapokanyaga moto, yaliyochukua uchumi, yaliyokanyaga uchumi, yaliyokanyaga nyayo, yaliyochukua nyayo kwenye nyayo zako, moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia nyayo hizo, achia nyayo hizo, achia nyayo za miguu, achia nyayo za miguu. Enyi majini mnaomuendesha mtu huyu, mnaomuongoza mtu huyu, toka, achia hatua zake kwa jina la Yesu. Hizo kelele unazozisikia, huo moto unaosikia, naongeza moto kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka. Unanisikia wewe, ni roho kamili, panda, ondoka. Unasikia kichefuchefu, unasikia kutetemeka, unasikia kupiga miayo, unasikia mikono inatetemeka, unasikia ni kama makelele, nalipua, nachochea moto, nachochea moto, naongoza moto, naongeza moto. Ewe jini ondoka, panda, ondoka, panda ewe pepo, panda pepo, panda pepo kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye kidole, kidole cha ndoa, kidole cha pete, na kuondoa sasa. Ewe jini pete, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu naondoa hilo pepo la giza, hayo majini mahaba yanayokuja usiku, yanakuwa kama mume, yanakuwa kama mke, na yaondoa. Toka, imetosha kuvuruga. Umevuruga vitu vyake, umekula hatima yake. Leo hii unaachia, leo hii unaachia. Ewe jini ondoka, ondoka, mwachie mtu huyu. Naondoa, naondoa vyote, naondoa kazi zako zote, watoto wako wote. Mwingine unaotaka ndoto na watoto, au watoto na wanyonyesha, watoto wa majini au majini, nayaondoa majini yote, nayaondoa majini yote. Toka we jini, toka we jini, toka we jini, ungua kwa jina la Yesu na kuamuru ondoka kwenye kila kitu kwenye mwili wa mtu huyu. Imetosha kumpa uzito, na vua uzito wote kwa jina la Yesu, funguliwa. Hayo majini sio ya kwako, na amuru ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Kifungo cha majini nimekiondoa, kifungo cha majini nimekiondoa, kifungo cha jini nimekiondoa, nimekiondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Hicho kifungo sio cha kwako, hicho kifungo sio cha kwako, hayo majini sio ya kwako. Naachilia ulinzi kwenye mageti yako ya kiroho, naweka ulinzi adui asikupate tena. Naachilia ulinzi kwa damu Yesu. Pokea ufungulivu, pokea haja ya moyo wako, kila ulipozuiliwa, kila ulipochafuliwa, kila ulipoondolewa kibali, kila ulipoondolewa nyota na hilo jini, imetosha sasa. Narejesha kibali chako. Roho Mtakatifu akusaidie, malaika wa Mungu akusaidie, uwe salama, adui asikupate tena. Na achilia ulinzi kwako, roho ya kuvamiwa isikupate tena. Pokea ufungulivu, nafsi yako na fahamu zako zifunguliwe, akili yako ifunguliwe, upokee wepesi sasa, ujisikie mwepesi, ujisikie umetua mzigo, ujisikie umeondoa mzigo kwenye nafsi na mwili wako. Kuanzia sasa uwe salama katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba na wewe, na hakika maombi haya yamekufungua na yataendelea kufungua. Yarudie rudie. Umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unasikia kichwa kinakuuma, usiogope. Hivi ni vifungo vinapotoka, mwili unahangaika. Ulikuwa umeanguka, wakati mwingine ulikuwa unasikia kupiga kelele, wakati mwingine ulikuwa unasikia kupiga miayo. Rudia rudia maombi haya, Mungu anaendelea kukufungua. Mwingine unasikia tumbo linauma, ni kama kuna vitu vinaondoka. Mwingine unasikia ni kama kuna upepo umepita kwenye mwili wako, ni kama kuna mzigo umeuondoa na unajisikia mwepesi. Ulikuwa unajisikia ni kama kuna vifungo vimekukamata, unajisikia sasa uko huru. Mshukuru Mungu na Mungu anaendelea kufungua. Yarudie tena maombi haya, pata eneo la utulivu, unaendelea kufunguliwa hatua kwa hatua, na utaenda kuona mambo yako yote yakiwa sawa, na haya yatakusaidia kabisa, na utapata hatua ya kuwa huru kabisa. Yafanye mara kwa mara, unapata muda wa kuomba na Mungu atakusaidia. Umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unasema mtumishi wa Mungu umenibariki, nimesikia Mungu amenihudumia. Hii ni ibada kamili. Unasema mtumishi wa Mungu, wacha nisindikize maombi haya kwa imani, kwa sadaka yangu. Mimi ninaamini sadaka huwa ina mahusiano na mtu. Sadaka ina mahusiano na ufungulivu. Achilia sadaka yako, haina kiwango. Ni moyo wako unavyoguswa unaweza ukaachilia sadaka hiari ambayo unasikia kusindikiza maombi. Karibu kwa namba 0743913291. Hakikisha jina ni Godwin Ndelwa. Epuka matapeli, hakikisha jina ni Godwin Ndelwa. Majina yanayotoka kwenye sadaka ni majina mawili tu, ni Godwin Ndelwa, na kama uko Kenya basi jina linatakiwa liwe ni Noel Mwanyika kwa namba ya Kenya ambayo ukihitaji nitakupatia, lakini kwa namba za Tanzania hakikisha jina ni Godwin Ndelwa. Kama sio Godwin Ndelwa, hiyo namba sio sahihi. Kama sio Godwin Ayubu Ndelwa, hiyo namba sio sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Mitandao yote kijamii andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.